Shuhuda ambao kuna mtu alikuja kuniomba akaniambia, baba, kuna kitu nataka nishuhudie. Kuna yule mtoto alitolewa wa Mvurya, sijui ni Nduria, yuko alienda nyumbani. Oh, anakuja Jumapili ijayo. Hata watu wengi wanaenda nyumbani, waliniambia kwamba wameenda nyumbani kidogo kuangalia kuna mvua inanyesha nyesha kidogo. Wengine walipeleka watoto kwenda kusoma, maanake wengine wanasoma basi. Emmanuel ni Emmanuel ni karibu Emmanuel, karibu. Pigie Yesu makofi makubwa. Mike, Mike. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliko Yesu.
Amina.
Kwa majina naitwa Emmanuel Munga Mzigo.
Karibu.
Mimi ni mzaliwa wa Kinango.
Karibu.
So niko na shuhuda nataka kuwapatia ambapo hata pastor nafikiri anaujua.
Ehe. Hebu nikumbushe.
Nilikuja hapa mwezi wa pili, nilikuwa nimesomea mambo na marine engineer. So nikawa mimi ni baharia.
Ehe. Ule wa baharini.
So yeah, mimi wa baharini.
Usisikie baharia ukafikiri ni baharia ni Msomali.
Ni engineer wa baharini. Sasa niliitwa interview na Mwamerika ambapo meli yangu ilikuwa iko Amerika hiyo time. So nikaitwa interview.
Ah, nimeanza kukumbuka. Hebu pigia Yesu makofi. Ah! Ah, ya. Wacha niseme ya. Wa Amerika.
Sasa nilifanya interview siku ya kwanza alinifukuza mzungu akaniambia you are not qualifying for that interview.
Yes. Ah.
So nikavunjika moyo sana, nikakuja hapa kanisani.
Uh-huh.
Nakumbuka vizuri.
Ndio. Yes.
So nikakuja nikamwelezea pastor, akaniambia nitakuombea, lakini katika wale wote nimewaombea hapa sijawahi feli.
John. Eh. Uh-huh. Uh-huh. Eh. Pigia Yesu makofi. Wewe. Ngoja. Tuambiane ukweli. Wewe ulikuja hapa vipi? Umekuja hapa vipi? Ulikuja hapa vipi? Haujawahi, sijawahi kukuombea ukatendewa. Hebu nione wale niliombea wakatendewa. Asanteni. Hey, wacha nisimalize utamu wa ushuhuda. Maana unaonekana ni kama una kasukari sana. Wacha nikalambe.
So baada ya mwezi mmoja ameniambia ni si apply tena kwa miezi 12 amenibana.
Ndi. Ehe. Ehe.
So mimi pastor aliponiambia sijawahi ombea mtu akafeli, mimi niliapply.
Eh. Ehe.
Baada ya mwezi huyo mzungu akaniinterview tena, akanischedule another interview.
Eh. Ngoja. Wewe utamaliza utamu. Wewe hebu tulia. Tulia ama ni inafungwaje? Usimalize utamu, ngoja. Ngoja. Unajua mwanzo wa maneno sio mwisho wa maneno, tulia.
Sasa aliponipatia hiyo interview, sasa sijui kama sura alikuwa amesahau, aliniuliza maswali mawili peke yake.
Ehe. Ndio. Ehe.
Akaniambia ushapita na kutumania barua na mshahara wako saini hapo.
Jamani, huyu Yesu. Huyu Yesu. Huyu Yesu anakaaje? Huyu Yesu anakaaje? Yeah. Hebu ngoja. Hebu ngoja. Ngoja. Jamani, huyu Yesu ana confuse mpaka wazungu. Hebu endelea bwana.
Sasa nikaenda shule tena nikasoma bandari pale CCW, nikatafuta dokumenti zangu. Wakati wa visa interview bado niko na Mwamerika hapo. Nikaenda US Embassy pale Nairobi River Road. Nilivaa tu vizuri suti yangu nikafika pale.
Yani unaonekana wewe.
Yaani kuniona tu alinipea visa na
Ah, leta kamera.
tangu hiyo ndo visa yangu.
Wapi shangwe ya Mkono nikuambukize. Nyosha mkono nikuambukize. Katika jina la Yesu. Ukitaka kusafiri kwenda ng'ambo, kwenda Uarabuni, pokea hiyo neema. Pokea, pokea, using'ang'ane. Haya. Huu ndio ushuhuda huu.
Venye niko hapa,
Wewe wacha kuletea shuhuda za ndoto.
venye tu nimesimama hapa, bado siku moja ya kesho peke yake, alafu kesho kutwa Jumanne saa 10 na 40 nitakuwa napanda ndege nafika Amerika. Bwana ni nami.
Asante Yesu. Baba, furaha ya mtumishi ni kuona akiombea mtu akitendewa. Tunafurahi sana. Mungu akabarikiwe. Mungu wa mbinguni, Baba ukatende muujiza zaidi na zaidi, maana hakuna mwingine kama wewe. Nakushukuru Mungu wangu, asante sana Baba, kweli unatenda yaliyoshindikana kwa watu. Mungu unaweza. Ubariki huyu kijana afanikiwe maishani mwake. Hebu ngoja. Gari nyingine ambayo hata ukiangalia unaona ni kama ambayo umeingia ndani na uko nje. Amen. Unajua wakienda kule wakirudi huwa wanakuwa kizungu kingine cha kubana pua. So tunawaombea watuletee kubana pua. Amen. Tafadhali kama unainua mkono na wewe ni mchawi, shukisha. Kama unajua una roho mbaya, maana unaweza kesho usiamuke. Tafadhali. So kama unajua una roho mbaya ishukishe, lakini kama una roho nzuri tena maombi na unamtakia mazuri, sawa. Mungu angalia hawa watu, anza kuwasoma na wapatia dakika 5. Mungu nakupatia dakika 1 usome. Kila mkono ambao ni mbaya ushukishe ama ukapooze. Jina la Yesu. Lakini kama kuna mkono mzuri kwa baraka, Mungu kambariki. Baba, katika jina la Yesu, Baba tunamwombea katika hii madhabahu. Hakika Bwana wangu, kuna vitu vingine Bwana ninaweza kuviomba hata nikasahau, lakini kwa sababu Bwana maombi yako Baba huyatupi katika dustbin, bado yanaendelea kufanya kazi. Nimeletewa ushuhuda ambao ni wa maajabu sana, na huu ushuhuda ni mzuri sana Baba, kwa maana Bwana ulimwezesha kijana huyu ambapo watu walikuwa wamekataliwa, lakini vile nilivyomtamkia kama karama ya nabii wako, na ikaenda kutendeka hivyo. Na baba yangu hakuna mtu aliyepinga, na hata hiyo safari yake sasa imekamilika. Namuombea Bwana akitoka mahali hapa, Bwana nenda ukamubariki, hiyo safari yake ikawe nzuri, ikawe ya kupendeza kule anakwenda Baba, akakubaliwe baba yangu, yani akawe kama mtoto wao, wakawe kama familia yao, iwe ni kampuni, iwe ni wapi, Mungu akapendwe sana, akawe mtu wa baraka kwao katika jina la Yesu. Baba yangu akawe mtu mkubwa, tukamuone mpaka kwa matv akifanya vitu vya maajabu kule manyumbani kwao, kukabadilike, kukawe kuzuri. Mke wake na watoto wake tunawaacha mikononi mwako. Wakati anasafiri tunamwacha mikononi mwako. Vile ataenda Baba, aende akiwa salama na arudi akiwa salama, akiwa na fedha, akiwa na mali na maendeleo na afya. Baba yangu nitashukuru, ninajua Bwana unaenda kuyatimiza haya. Utakapoenda kuyatimiza, na huyu atakaporudi tena kwamba nimerudi sasa. Jamani, ni Mungu, nilienda kumuona Mungu kule na nimerudi na baraka, nimerudi na amani. Mungu nitafurahi, na ninajua haya Baba utayatenda na hata ya zaidi. Kwa yale ambayo sijayaomba, Mungu utaendelea kumwombea katika safari yake na kule atakapokuwa, na ninajua Bwana atakuwa salama akiwa mikononi mwako. Asante kwa maana wewe ni Mungu mtakatifu, muweza wa yote. Pokea sifa na utukufu, na katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki. Tunafurahi. Nimefurahi. Ni vile wewe hujui. Mimi furaha yangu ni kuona.
Hata mimi nakumbuka ulikuwa unanifuatilia sana pale kwangu kwa hoteli yangu. Bibi yangu ndio yule pale. Bibi yangu yainuka kidogo.
Si bibi. We bibi, we bibi, we bibi, we kuja, kuja. Kuja. Ulikuwa uinuke na mume wako Bwana. Anakaa maombi, anakaa alikuwa akimuombea mume wake sana. Mmependezana.
Mnakaa mlipendana mpaka mmefanana bwana. Aki hao watu wanapendezana. Una la kuongea kweli? Si ndoa ibarikiwe. We ukienda uzunguni tafadhali, wewe unakaa smart. Wazungu wasikupende huko. Wanawake wa kizungu. Wewe bana nenda urudi, usije na wazungu, ukija na wazungu kuja na wazungu wa kufanya maendeleo. Usituletee bibi, uko na bibi. Ama wewe unataka uletewe mzungu? Utaki kabisa. Si ndio? Unataka aende bibi, una la kuongea bibi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi hata sina la kusema kwa saa hii.
Mimi sina la kusema. Wewe
Anayejua ni Mungu. Mahali penye nilitoka na mahali penye nimefikia.
mahali nimetoka Mungu ni wewe unajua.
Naweza sema nina masikitiko, lakini naona kama Mungu anafungua njia.
Wewe ni mahali umenitoa Mungu, wewe
Sababu nilikuja hapa Yerusalemu, Mungu tu ndiye ajuaye. Nikiingia hapa Yerusalemu, kusema ule ukweli wa Mungu, kidogo kama ndio alikuwa sina. Lakini nililia hapa madhabahuni kwa hii kanisa, lakini Mungu akatenda. Nakumbuka hiyo, naona itakuwa saa hii siwezi sema, lakini acha Mungu atende kitu ndio nitajua, kwa sababu saa hii sina la kumpea, lakini najua Mungu atatenda. Kama kuna zile barua zenye watu walichukua bahasha hapa, akiwa mume wangu hana kazi, ndoa yenyewe inakaa imetingishika tingishika.
Zanadhiri
Nilichukua bahasha hapa. Hiyo bahasha nilienda pia yeye mwenyewe nikamwonyesha, akamwambia hii bahasha nimechukua yenyewe una kazi, lakini sijui ni kazi gani, lakini acha niiweke. Niliingia hapa Jerusalem nafikiri kama 202 ama ni lini?
kitambo, mimi hata sijui.
222 nafikiri hapo. 22 nafikiri hapo mwezi kama wa 7 ndio niliingia hii Jerusalem. Siwezi sema kwa sahi, lakini Mungu ni mwaminifu.
Yaache tu.
Hiyo bahasha nilichukua hata ilipotea, lakini najua Mungu atatenda mpaka nitakuja hapa madhabahuni nimtolee Mungu. Sina mengi kwa hayo tu, naomba mbarikiwe.
Wewe unaharibu wewe. Sasa ulikuwa unalia bana.
Tarajia, lakini naona kusikia maombi.
Baba Emmanuel, ukifika nyumbani kuna machozi mengine huwezi kuyapangusa hapa. Kampangusa machozi pale nyumbani. Unampenda mume wako sana. Manake ulikuwa ukija hapa unasema muombee mume wangu. Kuna mtu, hebu sikiza, mwanamke anaenda mahali anasema muombee mume wangu. Hata kama hutaniombea mimi, lakini muombee tu mume wangu. Lakini nyinyi mnajipenda kuliko waume. Na huyo mume anaweza kukutesa roho mpaka ukakaa ukahangayikiwa. Umepata ubibi na umepata bwana. Mungu akubariki tu. Mimi nawatakia baraka na amani. Mume wako anapokwenda tutamuombea na ninaamini atakuacha mikononi mwa Yesu, na wewe pia utamweka mikononi mwa Yesu. Kule ataenda aende salama na akirudi arudi salama. Akuletee mazuri ya kule. Mungu alikuwa na kusudio lake. Amen. Barikiwe. Barikiwe sana. Ama una la kuongea lingine?
Mimi tu la kuambia na nashukuru tu pastor kwa sababu ahadi yenye alinipatia, aliniambia usilie, nyamaza hapa kwa hii kiti.
Amen.
Akaniambia usilie, nyamaza. Hiyo kazi unaitaka? Akaniambia sijawahi ombea mtu ikafeli. Kuwa na imani moja na utaenda. Na nimeona tu nashukuru. Pili, nashukuru bibi yangu kwa sababu pia ameniombea na nimepita mitihani mingi sana. Kufikia hapa si rahisi venye unafikiria.
Kweli.
Kuitwa Captain Munga si rahisi.
Kweli.
Nime struggle.
Kweli.
Nime struggle mpaka unapata family na kukataa. Eh?
Lakini wanasema hata mimi nisonge mbele na maisha. Lakini saa hizi nimeshamaliza.
Amen.
Eh? Nashukuru tu Mungu.
Mungu akubariki. Barikiwe sana mwanangu. Nenda na baraka kila mahali utakapokwenda. Utakapoonekana, neema ya Mungu iwe juu yako. Sasa hizi ndio ushuhuda. Wewe unatuletea za ndoto. Ndoto si ushuhuda, unahitaji maombi.
Ndio.
Ndoto sio, unahitaji nini? Amen. Haya. Uliniambia una ushuhuda. Karibu. Uliniambia una